Hayo yakijiri, viongozi wa kisiasa na wale wa kanisa Katoliki katika ukanda wa Pwani wameitaka serikali kuwachukulia hatua kali wahubiri wanaoendeleza itikadi kali kinyume na maadili na misingi ya dini. Vilevile Wakenya wameombwa kuwaepuka wahubiri walio na itikadi kali ili kuepuka maafa yaliyoshuhudiwa Malindi baada ya waumini kulazimishwa kufunga hadi kufa. Hii ni baada ya miili 110 kufukuliwa katika shamba linaloaminika kumilikiwa na mchungaji tata Paul Mackenzie na kanisa la Good News International katika eneo la Shakahola huko Kilifi. Wakizungumza katika hafla ya kufungua kanisa jipya la St Joseph Catholic Mwambalazi Kikoneni, eneo bunge la Lungalunga, wahubiri hao waliomba serikali kuwatupia jicho la karibu wahubiri wote ili kuwanasua waumini kutokana na itikadi kali. Tayari wahubiri Paul Mackenzie na Ezekiel Odero wamefikishwa mahakamani kwa tuhuma zinazohusiana na vifo.
Wale ambao wanafanya biashara zao tofauti na kupotosha watu na madhehebu ambayo hayako kwa misingi ya dini, mimi naomba serikali yachukulie hatua vikali, ili kusudi hata mwingine akifufuka tu na kufungua kanisa mahala popote tu ambapo si msingi wa dini wala si msingi wa dhehebu, pia iwe inachukuliwa hatua.
Kila mmoja anapaswa kuchukua tahadhari kuona kwamba ile kanisa anayoenda na yule mchungaji ambaye anamuongoza anafuata kweli mafundisho ya Yesu.
Na mtazamaji, tuendelee na